Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Razia.
Mm.
Yesterday Razia, she was phoned to me. This Friday you must go there in their house, Pelican Park.
Mm. Mm.
Nikamuuliza Mr. Lee, what is going on in Pelican Park? He said they read the Quran there. You must go there.
Mm. Mm.
Nikaambia okay. So you gonna take me there or I must go by foot?
Mm.
Kwa sababu ile Pelican Park hakuna ice zinaokwenda kule. Kwa sababu kule Babu Seif ni nyumba ya watu wenye
Mm. Fedha.
magari tu huko kule.
Hakuna daladala huko.
Hamna daladala. Ukitoka huko mpaka uje barabara kubwa ya kwenda Filipi ndio unapata gari.
Mm.
Akaniambia I'm going to take you there. But when you finish there you gonna come by foot yourself. Nikamwambia okay, yani nitakuja kwa miguu mimi mwenyewe.
Atakupeleka kwa gari lakini nitakurudi.
Rudi nirudi kwa miguu. Na ukitoka huko Pelican Park lazima upite kwa huyo mtoto wao.
Mm. Ah, Hanover Park.
Hanover Park. Ukitoka huko Pelican Park lazima upite Hanover Park katikati ya mji wao, location yao.
Mm. Mm.
Basi nikaenda Ijumaa ilipofika akanichukua.
Mm.
Tena kanichukua mapema tu, kanichukua kama saa ngapi, ilikuwa kama saa 10 hivi. Kanitoa kule town center, kanipeleka kule Pelican Park yani.
Mm. Mm.
Mpaka kule kwa Razia. Afika kule nakuta watu masheshe wakikaladi nini. Babu Seif huwezi amini, sheri na matatu humu.
Mm.
Humu limechora sijui mtu kanyongwa. Shehe limechora humu la machozi, lakini shehe mimi nakwambia hii nimesha retire bwana.
Mm.
Sema hata tu hazifutiki tena.
Hazifutiki tena.
Lakini mimi nishaacha bwana.
Sawa, kuna mtu mmoja bwana aliniulizaga maswali siku zote ananiuliza, anaitwa Chidi. Anasema hivi Ras Kadjole kwamba Bunju kwa matukio yake yote hakuwahi kwenda jela Bunju.
Bunju kishawahi kwenda jela.
Yeah. Kasha kwenda jela. Mara ngapi?
Kishawahi kwenda jela karibia mara mbili.
Jela mara mbili. Na Ngulego pia matukio yake yote ambayo alifanya
Ngulego ameshawahi kwenda jela pia. Kabla sisi hatujamjua.
kama mwenyewe mjamjua. Na mlivyomjua leo pia.
Kisha kwenda jela. Tulivyomjua pia alishawahi kwenda jela miezi kama 4 hivi.
Mm.
Alikuwa kesi ya kurob. Bunju alienda jela na kesi ya wizi. Ya kwanza alienda naye mimi na Bunju, wizi wa shop breaking.
Wizi wa mm. Mm.
Tulivunja duka.
Mm.
Tulivunja duka Woodstock.
Mm.
Tukarukiwa usiku.
Mm.
Nikaenda naye Bunju jela. Pia tulikaa kama miezi 4 hivi jela.
Mm.
Alafu mahakama ikaja ikatuachia.
Ikaachia.
Kwa sababu nilikuwa ni kosa letu la kwanza.
Mm. Na
Alafu akaja akenda tena jela Bunju mwenyewe.
mm. Kwa kosa gani?
Kosa hilo pia lilikuwa wizi.
Wizi nao pia.
Wizi.
Okay.
Tena hiyo alikwenda mahakama ya Ethron, ilikuwa sio mahakama ya Cape Town.
Ethron.
Alifanya kosa Ethron, akapelekwa mahakama ya Ethron. Akakaa pia jela kama miezi 6 tena. Nini Pollsmoor.
Na Ngulego ndo hivyo alienda.
Alienda jela na robbery.
Mimi nadhani tutakuwa tushamjibu Chidi hapo. Maswali yake alituuliza, tuendelee eh?
Basi yule Mr. Lee akanipeleka kule. Aliponipeleka kule
Mm.
akaa kule. Mimi nikakaa kule. Wale wanapigaga maulidi yao.
Eh.
Lakini maulidi yao ni style ya Kimalaysia.
Mm.
Wa Cape Malay wale. Wamejichanganya na Wapakistani. Maulidi yao wamekaa chini hivi kwenye carpet, wana ngoma zao za kiasili wanapiga maulidi.
Za kiasili. Mm.
Piga maulidi pale kwenye ile nyumba, alafu kakaa wakawa wanasoma, wamesoma sana Yasini.
Mm. Misalia aliondoka lakini.
Yeye aliondoka. Mr. Lee tabia yake apendi kujiinvolve na mambo kama yale.
Mm.
Yaliondoka. Basi ilipigwa maulidi pale, ilipigwa maulidi sana tu. Mimi sasa wale walipokuwa wameniita yule Razia pale, anajua mimi mchangamfu.
Mchangamfu.
Sasa vile vitu pale nini naeka sawa, alafu yeye yule Razia ana watoto wa kike
Sawa. Watupu.
watatu, wote wanawake.
Eh. Eh.
Shaona bwana. Sasa ndo maana aliniita mimi pale. Basi si wajua wanawake mbele ya watu hivi hawezi kutokeza Waislamu nini, basi mimi ndo nikawa nawashughulikia wale watu walokuja pale.
Ah. Mm. Mm.
Shughulikia na wanawake pia wapo wengine wa Kihindi wako uani huko.
Mm.
Piga maulidi, shughulika pale mpaka alipoisha yale maulidi, watu wakawa wanaondoka.
Mm. Wanaondoka.
Mimi nikaanza kuweka vitu sawa, weka vitu sawa nini, nikamaliza fresh, wengine wakaondoka.
Sawa. Mm.
Basi Razia ile alinichukua mimi akanirudisha mpaka Rylands na watoto wake wale wote akawaingiza ndani ya gari. Wakanichukua mimi wakanirudisha huko nyumbani huko Rylands.
Mm.
Sasa akawa ananitania, ndo nakwambia Babu Sefu ana mwanae mmoja mweusi yule.
Eh. Black yule.
Anasoma nini sasa hivi atakuwa sijui mwalimu yule. Akawa ananitania, Abdul, you see your wife? Jina lake nimemsahau. Anambia, Abdul, if you sit in Cape Town a lot, I'm going to give you my children, my daughter. Akawa ananionyeshea yule. Anambia huyo ndo atakuwa mkeo.
Na yeye yuko humo ndani wa binti.
Yuko ndani ya gari, yuko ndani ya gari, yuko kimya tu.
Na binti mwenyewe alikubali. Ah.
Alafu mtu akupenda kuvaa suruali na Timberland ile.
Eh.
Viatu vile Timberland ndo anapenda kuvaa sana, jinzi juu kavaa jinzi.
Eh. Ah.
Kanyamaza tu anacheka.
Ah, basi uko bahati wewe hapo.
Ukaona.
Eh?
Mwalimu Sefu mimi bwana sijui Mungu ameniumba vipi je Mwalimu Sefu.
Yaani ukosa bahati ni kama wewe mama yake anakuambia hivyo nataka kukupa mwanae mwanangu alafu na nini? Ah, sasa ndio vipi bwana?
Mwalimu Sefu unajua nini Mwalimu Sefu? Mimi sijui Mungu ameniumbaje bwana Mwalimu Sefu. Hii kitu zinaa eh?
Mm.
Mimi sijui Mungu ameniumba vipi Mwalimu Sefu.
Mm.
Yaani Mungu ameniumba sijui, maanake kila mtu anaumbwa na Mungu, yani mimi hichi kitu sina kabisa kwenye kichwa changu Mwalimu Sefu.
Na Mungu na jinsi alivyoumbwa.
Yaani napanga
Huna au kwa sababu ulikuwa kwenye masuala ya uraibu, maana ukishakuwa mraibu kuingia kwenye masuala ya mapenzi inakuwa haiwezekani.
inakuwa haiwezekani, inakuwa ngumu, yani inakuwa akili haipo ile.
Ni sasa na ule mtu ambaye anakula mirungi. Ushaelewa?
Yani
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
sasa ndo jinsi nilivyokuwa na hata mpaka sasa hivi yani nimekulia hivyo hivyo yani.
Mm.
Lakini kufikiria kuoa kuwa na nini nafikiria, lakini siwezi tu eti nikakamata tu yoyote eti kwenda, sina hiyo Mwalimu Sefu.
Mm. Kuchovya chovya anasema.
Sina ya kuchovya chovya ovyo, mimi sina Babu Sefu yani.
Mm.
Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Kama ningelikuwa nalo Babu Sefu kule nisingefika huku sasa hivi.
Sauzi. Ungekufa na ukimwi
Nao washikaji zangu kibao wameondoka Babu Sefu. Yule ninavyokuambia Patasi yule kaondoka.
kwa gonjwa hilo. Mm.
Kaondoka kule kule tuna ngome.
Mm.
Kuna mwingine anaitwa Teacher, mtoto wa Temeke hapa kaondoka.
Mm. Mm.
Yaani wengi tu Babu Sefu.
Da.
Na sasa wakitoka kule wakija huku sasa. Kwa sababu huku wakija huku maisha yanakuwa ni magumu.
Mm. Magumu.
Hawapati vyakula nini, basi mara moja tu anaondoka mtu.
Wanaondoka.
Basi mimi Mungu kanizuia sana Babu Sefu. Yaani yule mwanamke niliozaa naye yule, Yaani ilikuwa kama na yeye ndo sana alikuwa ananiforce.
Mm. Pata mtoto.
Lakini mimi nilikuwa sina. Unajua Babu Sefu, mwanamke mara nyingi sana, wewe mwanaume unaweza ukataka mtoto, lakini mwanamke asikupe mtoto.
Mm.
Lakini mwanamke yeye akitaka mtoto kwako ni rahisi kumpata.
Mm. Anajua.
Ushanielewa Babu Sefu?
Ah.
Ndio ilivyo yani. Sasa yule alikuwa anataka yule mtoto kwangu mimi, lakini mimi nilikuwa bado sijapanga hivyo.
Hujapanga. Makusudi alifanya.
Kamtaka yule mtoto na Mungu kampa, katoa mtoto. Unaona Babu Sefu? Mimi nimemuona tokea yuko mdogo kabisa.
Aha.
Mimi nimeshamshika mara kibao tu mpaka anatambaa, mimi naenda kwao.
Mm.
Kaanza kutembea namuona nini. Alianza kukaza kaza tu ile kutembea ile. Ndo akaja kunambia, bwana Kolani, mimi nitakwenda zetu, nitakwenda nyumbani Transkei.
Kwenda kumlea mtoto Transkei.
Mtoto.
Nikamwambia haya, ukija kupata nafasi utarudi, utakuja kumuona.
Mm.
Ah, alipokwenda hiyo sikumuona tena Babu Seif.
Mm.
Sikumuona tena, na huku mimi kichwa kimechanganyikiwa na unga kinoma noma, wala siulizi kwenda pale kwao niulize wala ni mimi naacha tu ilivyo.
Mm. Wala nini? Ehe, sasa upo kwenye gari sasa na mama wale.
Kwenye gari Babu Seif ndo ananiambia yule Razia, ananiambia bwana Abdul, huyu hapa ndo atakuwa mkeo.
Mm. Mm.
Basi wale wengine wanacheka ile mbaya, wanamwambia dada yao, aya Abdul, Abdul ndo atakuwa mumeo. Yule mtoto kanyamaza kimya, aongei.
Mm.
Kanyamaza kimya. Basi wakanileta mpaka home pale.
Mm.
Mjomba yao akatoka ndani mle. Wakakumbatiana mjomba yao, akamsalimia mjomba yao wote wale.
Mm.
Mimi nikamwambia Razia, tutaonana bwana dukani huko. Anambia haya, kesho Abdul, tomorrow. Nikaingia zangu ndani Babu Seif.
Lakini hiyo binti hamjawahi kukaa siku moja kuzungumza masuala ya kimapenzi au nini?
Hamna hata siku moja.
Kama nitakuoa vipi?
Sijawahi kaa.
Hayo.
Anakuja mpaka dukani lakini anakujaga dukani alikuwa.
Anakuja yeye. Labda alikuwa anakuja anajigongesha huko hujui.
Ah, intelligence sana wale Wahindi eh?
Ah. Ah.
Wahindi Babu Seif wako intelligence.
Wale.
Ile ilikuwa kama utani tu. Unajua Babu Seif mara nyingi sana ilivyo dunia sasa hivi, au sio eh?
Mm.
Aliyokuwa nacho kumtoa mwanaye kwa mtu maskini na kuwa ngumu, unajua.
Mm.
Na kuwa ngumu kwa sababu utakuta anakuona hujakamilika, au sio bwana?
Mm. Mm.
Inakuwa ngumu sana. Sema alikuwa kama vile wana joke, lakini mimi nikawa nimeshawaelewa.
Ana jokes ya. Umeelewa.
Babake msela huyo Puta Tajo, babake msela sana babake, lakini ni engineer wa majengo yani.
Mm. Ah, okay.
Fadha yake engineer wa majengo ule mtoto. Au pengine Mungu sio kitu kikubwa kwa Mungu.
Mm.
Unanielewa Babu Seif?
Mm.
Naweza nikasema hivi kumbe ilikuwa iwe hivi.
Hiyo kweli ya.
Umeona hiyo Babu Seif bwana?
Mm.
Mungu kitu chote kinawezekana. Sema sasa mimi kwa ule uelewa wangu ikawa siko mwepesi hivyo. Umeona bwana? Na hata anakuja mpaka dukani, mtoto anakuja anamsalimia mjomba wake akitoka shule huko.
Mm.
Anakuja na wenzie mpaka pale Rylands pale.
Mm.
Wanakuja na gari ya familia nyingine ya Wahindi wenzao mpaka pale Rylands, alafu anakuja dukani kwa mjomba wake.
Mm. Mm. Mm.
Alafu anatolewa pale na gari anapelekwa kwao Pelgon Park na mjomba wake mwenyewe Mr.
Mm.
Lee anampeleka.
Nampeleka
Kwa sababu naona yeye ndo alikuwa yuko attention sana na wale watoto wa dada yake wale, kwamba wasome nini kila kitu, wasiingie katika mazingira yale ya kiuni.
kila kitu ya kiuni, okay. Ehe.
Naelewa baba yao kaladi. Ona Babu Seif kwa nyumbani pale tukajoki pale, wakasalimiana, mimi nikaingia zangu ndani kwenda kulala Ijumaa ile.
Sawa, kwa Mr. Lee sasa pale nyumbani. Mm. Shakumbuka.
Kwenda zangu kulala, nikawa nimetulia ndani huko, Mr. Lee akaja. Abdul. Nikaamka. Kuamka sasa akawa hakuingia ndani. Unaona kama hivi viti vyako hivi.
Mm.
Alikuja na kiti kimoja. Akawa kakiweka kwenye dirisha langu pale nje kap. Alafu akawa kakaa pale. Mimi nilipofungua mlango kumuona kakaa pale, mimi nikakaa hapa hapa kwenye kizingiti cha mlango uko wazi, nikakaa pale kwenye kizingiti pale.
Cha mlango wa nje yani.
Yeye kakaa hapo kwenye kiti, mimi nimekaa kwa hapa. Tukawa tunapiga story sasa. How about the ceremony there? Nikamwambia everything's going fine, Mr. Lee. Anambia Abdul, you see that sheikh? That sheikh coming from Durban. Come for the Razia each year. We must call him to read the Quran to that house, to make it clean everything, to give a sadaka to the people. Each year he must come with his other people. Ambia okay, ndo ananisimulia sasa kuhusiana na yule shehe yule.
Mm.
Yani wenyewe wanamwamini sana katika kusoma Qur'an, yani kuombea watu, kutoa watu, kutoa sadaka hizi, kutoa watu nuksi.
Sadaka. Mm.
Unajua watu wengi hata Waislamu kule wanajua vitu vyote hivi tulivyokuwa navyo hata sisi.
Mm.
Tukapiga sana story pale. Anambia Abdul, Tomorrow we going to Blue Down tomorrow, Saturday. Nikamwambia, "Okay, Mr. Lee, let us go, that is our work." Ah, okay. Sila anambia tomorrow ilikuwa katika mwezi kama mwezi wa 8 hivi. Ilikuwa nafikiria ilikuwa 20 ile 19. Ile ilikuwa 1000, ile ilikuwa 99 ile. Ilikuwa 99. Sasa tumeongea sana, nikamwambia Mr. Lee, najua mwezi huu, mwezi wa 8 huu, mimi nataka ukifika mwezi wa 10 hapa, mimi mwezi mzima nitakuwa na sitoenda kazini, mimi na take off.